Maisha yetu ni mafupi mpendwa, maisha yako ni mafupi, yangu vile vile. Yesu anatuambia kwa Marko 1:15, tutubu, ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya, uiwache, uamini damu aliyomwaga msalabani, uiamini damu aliyoimwaga msalabani kwa ajili ya deni lako la dhambi na deni langu vile vile, ili uoshwe, utakaswe na upate nafasi paradiso. Nafsi yako iwekwe muhuri, muhuri wa Mungu ambao ni Roho wake Mtakatifu. Yesu anasisitiza usiku wa leo, maisha yangu na yako ni mafupi. Maisha yangu ni kama umande, maisha yako ni kama umande, yanaonekana kwa muda alafu yanapotea. Maisha yangu na yako ni kama kivuli, jua likitoka linaonekana, jua likizama umeondoka. Mpendwa, hayo ndio maisha, hayo ndio maisha kwa tajiri, hayo ndio maisha kwa maskini. Unaondoka duniani ukielekea wapi? Uko na uhakika ukiondoka leo itakuwa heri kwa nafsi yako milele, ama una mashaka kwamba nikiondoka leo nitamaliza maisha yangu ama yako jehanamu? Mungu anataka uwe na hakikisho. Wewe si kiziwi, wewe si kipofu, unaweza kusoma Biblia, unaweza kusikia Injili ya Yesu Kristo. Mungu anakuamuru ugeuke kwa njia mbaya, uachane na mwenendo mbaya, matendo machafu ya maisha yako, uyakiri. Kukiri ni kuyataja. Mpendwa, mbingu haitapokea watu wachafu. Mimi na hapa tumewekwa kama mtihani hapa. Hili ni darasa, hili ni darasa. Kuna pepo ambayo mimi nawe tutafanya. Unangoja mtihani wa milele. Ufunuo 20. Huu ndio mtihani ambao unakungoja na unaningoja, na Mungu anataka ujiandae. Ufunuo 20, Ufunuo 20 kuanzia 12. Huu ndio mtihani wangu na wako. Nami nikawaona, hii ni siku ya mwisho, nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vya matendo na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine, hiki ni kitabu cha uzima. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Hao wafu, mimi na wewe, hao wafu, mimi na wewe, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani, kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Kila tendo unatenda, kila tendo unatenda, Mungu anaandika ndani ya vitabu vya matendo. Tuendelee mstari wa 15, Ufunuo 20:15. Iwapo mtu yeyote, Mwislamu, Mkristo, Rastafari ya Muhindi, iwapo mtu yeyote jina lake alikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. Mungu atatuhukumu kwa vitabu vya matendo ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Alafu kuna kitabu kimoja cha uzima. Mungu ataenda pale aanze kusoma majina, kila mmoja atakuwa anangoja jina lake litajwe. Kama vile umesimama hapo unangoja feri, kuna siku utasimama mbele za Mungu, utangoja jina lako ulisikie kwa kitabu cha uzima. Mimi pia nikiwa mmoja wao. Jina lako lisipotajwa Jina langu lisipotajwa ni kwa ziwa la moto milele. Wana venye umesimama hapo na mimi nimesimama hapo, tutasimama hivyo hivyo. Wana hii bahari, hii bahari hii unaiona mbinguni kuna kama hii, lakini ni ya moto, inaitwa ziwa la moto. Venye umesimama hivyo, venye nimesimama hivi, alafu kuna bahari. Jina lako na langu kama litakuwa kwa kitabu cha uzima, Mungu anakuweka kwa ziwa la moto bila apology, bila msamaha, bila samahani. Nifanye nini? Hatua ya kwanza ni lazima utambue wewe ni mwenye dhambi tangu tumboni. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Mimi na wewe ni wenye dhambi tangu tumboni. Hakuna chochote unaweza mpa Mungu akupe wokovu. Mungu anakuita ukiri maovu yako, alafu uyatubu. Kutubu ni kuyawacha. Hatua ya pili ni toba. Ezekieli 18:30, nitawahukumu nyumba ya Israeli kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya, kusema maovu na kuyawacha, na nguvu ya kutubu inatoka mbinguni. Kutubu ni neema, kuacha ulevi, uzinzi, usherati, kugeuka kutoka kwa maovu yako ni neema. Toba ni neema, ni zawadi kutoka mbinguni. Baada ya toba lazima umwamini Yesu Kristo. Yohana 1:29, Yohana 1:29. Siku ya pili yake Yohana amwona Yesu anamjia. Yohana akasema, tazama. Yohana anakuambia mtazame mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Lazima uamini Yesu amechukua dhambi zako zote na ufai kuzirejelea. Yesu alipochukua dhambi alienda msalabani, Mathayo 26:28, Yesu alimwaga damu, na kabla mwaga damu Yesu alikuhakikishia kwamba hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kabla Yesu aende msalabani, Yesu alitoa utabiri. Yesu alishuhudia kwamba damu yake ni damu ya agano. Walipokuwa wanavunja mkate, walipokuwa wanakunywa divai, Yesu alichukua kikombe akawaambia, hii ndio damu yangu ya agano. Hata kabla kumwaga damu, hata kabla hajaenda msalabani, alisema hii ndio damu yangu ya agano, itamwagika kwa ajili ya wengi ili wapate kuondolewa dhambi zao. Yesu akaenda msalabani akamwaga damu kwa kichwa. Mawazo yako machafu, pornografia ambayo iko kwa kichwa chako, bangi ambayo iko kwa kichwa chako na changu, Yesu akavalishwa kofia ya miba. Sigara ambayo iko kwa kichwa chako, picha chafu ambazo ziko kwa kichwa chako, matusi ambayo iko kwa kichwa chako na changu, Yesu akavalishwa kofia ya miba, damu ikatoka kwa kichwa ili kusafisha mawazo yako na yangu machafu, mawazo machafu ya biblia wenyewe, bwana za wenyewe, mawazo ya kutamani pesa zaidi ya Mungu. Yesu akaekwa kofia ya miba, dhambi zako zikaoshwa, mawazo yako yakaoshwa machafu na yangu. Yesu akapigwa misumari mikononi. Mikono inaashiria kazi. Yule mwanamke umemshika, yule mume umemshika ambao si wako, punyeto ambao umeifanya, pornografia ambayo umefanya, kupigana, kuiba, mikono, kunyoshea wazazi wako kidole, mikono. Umefanya uchafu mwingi sana na mikono. Yesu akapigwa misumari kwa sababu ya uchafu wako na wangu. Mikono yake ikatoa damu ili dhambi zako na zangu za mikono zipate kuoshwa, kutakaswa na tusiziregelee tena. Miguu inaashiria njia, miguu inaashiria njia zako mbaya na zangu. Yesu akaikuwa misumari kwa miguu ili njia zako mbaya na zangu mbaya Zipate kuoshwa kwa damu yake. Miguu unatumia kwenda kwa waganga, kwenda kwa ulevi. Miguu unatumia kwenda kwa malaya, kwenda kwa biblia wenyewe. Miguu unatumia kwenda kuangalia mpira na masaa masaa masaa, na Biblia ufungue hata dakika moja kuomba, hata uombi masaa, hata dakika 30 ya uombi, lakini kwa mpira umekamatako chini, unaangalia unaangalia dakika 90 minutes umekaa kwa mpira. Jichunguze. Na unasema wewe ni mtu wa Mungu? Hapana, hiyo ni sanamu, hiyo ni sanamu. Chochote ambacho unakipenda zaidi ya Mungu ni sanamu. Mhubiri mmoja akasema, nionyeshe mahali unaweka pesa zako, nionyeshe mahali unatumia muda wako mwingi, nionyeshe mahali unaweka mawazo yako na nguvu zako zote, nikuonyeshe kile unachokiabudu. Kile unachokiabudu ni kile ambacho unakipatia attention. Unaabudu nini? Ni nini inakutumikisha? Hiyo ni Mungu wako. Yesu akapigwa misumari kwa ajili ya hiyo, ili mwanadamu aende huru, uende huru kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo, upate kuishi, si kuishi tu, upate kuishi maisha matakatifu. Ungeambiwa utoe damu yako, ungesema ni jambo kubwa. Mungu ameitoa Yesu Kristo, wewe upate kuokolewa kwa neema, upate kutubu na kumwamini Yesu, bado ni kazi. Wataka nini wewe? Nani wewe? Wataka nini? Ingekuwa ni wewe ufe alafu uokolewe, ungesema ni kazi Bwana, lakini Mungu ameiweka Yesu Kristo. Dhambi zangu na zako zikawekwa kwa Yesu ambaye hakuwa na dhambi, ambaye hakutenda dhambi, ambaye hakuzini. Yesu akabeba uchafu wangu wote na uchafu wako wote. Mungu anakuita utubu, ugeuke kwa njia mbaya, umwamini, akuosha, kutakase, aeke roho ya Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Uliyekufa kwa dhambi ufufuliwe kwa haki. Wagalatia 4 mstari wa 6. Wagalatia 4 mstari wa 6. Kwa kuwa sisi ni wana, Mungu ametuma roho ya mwanawe, roho ya mwanawe ndani ya mioyo yetu, aliaye Aba, aliaye Aba, yani Baba. Mungu ametuma roho yake ingie ndani yako, lakini lazima utubu. Huwezi kumwimbia shetani alafu unamchezea Yesu, haiwezekani. Hawezi kum entertain shetani, umfurahishe ibilisi na umfurahishe Mungu at the same time, haiwezekani. Hakuna formula kama hiyo kwa Biblia. You must serve one master. Lazima utumikie bwana mmoja. At the end of everything, we ni mtumwa, mi ni mtumwa wa kitu kimoja. Watumwa duniani, watumwa ni watumwa wawili, mtumwa wa dhambi na mtumwa wa haki. Hakuna middle ground. Kama wewe si mtumwa wa dhambi, wewe ni mtumwa wa haki. Kama wewe si mtumwa wa haki, wewe ni mtumwa wa dhambi. Hakuna middle ground. Mathayo 25:31, kuna kondoo na kuna mbuzi. Hakuna middle ground. Mbinguni kuna jehanamu na kuna paradiso. Hakuna middle ground. Jichague unapopotea nani maisha yako leo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba, kwa sababu Mungu yuko na ziwa la moto, hawa watachomeka milele. Ufunuo 21:8, Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Wazinzi watachomeka milele. Hujaolewa, unalala na mwanaume na mwanamke, utachomeka milele.
Ondoka huko. Umeoa, unalala na bibi wenyewe, bwana wenyewe, unaangalia pornografia, unafanya masturbation, unaiba, unavuta bangi, ugoro, chang'aa, utachomeka milele. Ondoka huko haraka upesi, kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Mungu hapotezi. Mungu yuko na ziwa la moto, na walevi wataekwa huko. Mlevi atachomwa milele. Paradiso haina nafasi ya kustiri mlevi. Paradiso haina nafasi ya kuweka wazinzi na washerati. Mpendwa, Mungu anakuambia utubu usiku wa leo. Mungu anakuita ujiite mkutano, ukae chini, ukiri dhambi zako, ugeuke, umwamini Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila amwaminie, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Yesu Kristo kama sadaka ya dhambi. Mungu anakuimbia leo, Mungu anakuimbia leo, Mungu anakuambia leo, igeuke njia mbaya, umpe Yesu Kristo maisha yako. Mungu akubariki. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Hakuna biashara yenye hasara, hakuna biashara yenye hasara kama biashara ya dhambi. Hakuna biashara yenye hasara kama biashara ya dhambi. Warumi 6 inasema hivyo. Warumi 6:23, mshahara wa dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ni ziwa la moto. Mauti ni ziwa la moto. Mahali unachomeka mchana, mahali unachomeka usiku, na hakuna faraja, hakuna faraja. Utachomeka, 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 utajuta. Kwa nini ulilewa? Kwa nini ulizini? Kwa nini ukugeuka kwa njia mbaya? Utajuta. Usingoje majuto ya mjukuu, usingoje majuto ya mjukuu. Kimbia kwa msalaba, kimbia kwa msalaba, kwa toba na imani, kwa toba na imani. Kimbia kwa msalaba. Msalabani ni mahali mwanadamu anahukumiwa, mtu wa kale anauawa, mtu wa kale anauawa, mtu wa dhambi anauawa msalabani. Alafu mtu mpya, mtu mpya ambaye ni Kristo anayekuwa ndani ya huyo mtu, alafu huyo mtu anakuwa hai, si yeye anaishi, lakini ni Kristo anaishi ndani yake. Hiyo ndio Injili, hiyo ndio Injili. Kama Yesu aishi ndani yako, wewe ni marehemu. Hata kama unaweza kula sima kubwa, hata kama unaweza karanga omena, kama Yesu, uhai wa Yesu hauko ndani yako, wewe ni marehemu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu yuataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Mungu haipendi dhambi. Ilipowekwa Adam alipoasi, Mungu alimtoa Adam kwa bustani ya Edeni. Dhambi ilipowekwa kwa Yesu, Mungu alimhukumu Yesu Kristo. Mungu haipendi dhambi. Shetani alikuwa malaika, Alipoasi Mungu alimtoa. Mungu anakuita uamini damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ndio inaondoa dhambi. Dhambi lazima ioshwe, dhambi lazima ioshwe, na inaoshwa kwa imani katika damu ya Yesu Kristo na maisha matakatifu. Yesu alimwaga damu, Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu. Usiishi maisha ya dhambi. Mungu anataka toba.